Na mpendwa mtazamaji pamoja na mfuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii kupitia Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ninafurahi kwa sababu wakati tukiwa hapa kwenye kongamano la 34 la vijana kimataifa linalofanyika hapa nchini Panama, imekuwa ni bahati kubwa sana kukutana na askofu wa jimbo Katoliki la Bukoba, baba yetu mpendwa kabisa, Baba Desiderius Roma. Ninatamani sana kusikia kutoka kwake yeye kongamano hili limekuwa la aina gani kwake, kabla hatujazungumza moja kwa moja kuhusiana na vijana. Baba, karibu sana. Kwa kongamano hili, pengine inawezekana umewahi kuhudhuria makongamano mengine. Hili ni kongamano la aina gani kwako?
Hili ni kongamano langu la nne na nimehudhuria haya yote kwa furaha kubwa sana, nikiwatia vijana moyo kupenda Mungu, kupenda kushirikiana na kusaidia watu walio na shida. Na hili ndilo nimelionja katika kila kongamano ambalo nimekuwepo nikishiriki na vijana kutoka Tanzania.
Na pengine tofauti ya makongamano ambayo umewahi kushiriki pamoja na hili, umeona iko wapi?
Mimi hapa naona tofauti kubwa ninayoiona hapa ni ushirikishwaji wa vijana. Badala ya wazee kupewa kazi ndio wahangaike na kubeba machupa, kufagia, kuelekeza watu waende wapi. Basi unakuta hizo kazi ambazo zingekuwa zinafanywa na watu wazima, wanawapa vijana wenyewe ndio wanazifanya, tena kwa furaha kubwa sana. Vijana wana vipaji vyao, wameelezwa namna kuvitumia na kweli wanavitumia.
Na baba, pengine tukizungumzia hapa tumesikia wakiwa wanataja vijana kutoka Europe, vijana kutoka Amerika na vijana kutoka Afrika. Tukiangalia Europe pamoja na Amerika ni mabara ambayo yametoa vijana wengi sana. Tofauti kabisa na Afrika ambao nimeona vijana ambao sidhani kama wanazidi 36 kutoka Tanzania, ambapo bado sijaona kutoka baadhi ya nchi nyingine za Afrika sijaona vijana wengi. Nimeona mmoja tu kutoka Togo, nimeona wawili kutoka Rwanda. Unafikiria ni mwamko haujajitokeza ama kuna nini ambacho kiko chini ya hili?
Mimi nadhani tukubali pia kwamba kufika huku ni pesa nyingi, na kwa sababu za kiuchumi hatuna uwezo wa kutosheleza kuja kufika huku. Alafu shida nyingine ni lugha. Hizi nchi nyingine ulizozitaja za karibu karibu zinakufahamiana fahamiana, kwa wa Spanish, wa Portuguese, wa Brazil wana lugha zinazokaribiana karibiana. Kwa hiyo mtu anaona akienda kule ataeleweka. Alafu pia vijana wengi wanajishughulisha kutafuta pesa, kiasi kwamba unapoambiwa kwamba twende kwenye kongamano la kimataifa na Baba Mtakatifu, anakuwa kweli katika hiyo miaka miwili mitatu aliyompa amejiandaa kweli kutafuta. Sisi vijana wetu wanaomba lakini hawatafuti sana kwa bidii kwa ajili ya kujipeleka kwenye kongamano.
Nikushukuru sana baba kwa maoni yako hayo. Lakini tukizungumzia vijana ambao wamefanikiwa kushiriki kutoka Afrika, sana sana wa Tanzania, ambao jana nimeona ulikuwa nao kwa pamoja na Baba Askofu Nzigilwa, wao wamekuambia nini ambacho wamekionja kwenye kongamano hili kabla sijazungumza nao?
Walichoniambia ni kwamba wao kama Watanzania wameona umuhimu wa kuonyesha furaha. Sisi tunaweza kawa mtu na furaha, lakini unaonekana Tanzania kuna mtu anakubana usionyeshe furaha yao. Wao wanakionyesha hicho. Alafu jambo la pili, utayari wa kusaidia chochote ulichonacho kwa ajili ya vijana wenzao ambao wana shida ya maji au chakula, na hilo wanalipenda sana.
Basi baba, labda wito wako kwa wale vijana ambao hawakupata nafasi ya kufika kwenye kongamano hili kutoka Afrika na kutoka majimbo mengine pamoja na mabara mbalimbali.
Mimi nadhani maaskofu pamoja na mapadre na watawa na walei tukubali si kuwachangia tu, tuwashughulishe, tuwapatie katekezi, lakini pia tuwapatie na miradi fulani ambayo angalau kila jimbo linaweza kusema tunapata vijana watano sita ambao tunaweza tukatuma popote duniani panapokuwepo kongamano. Tuwapatie mradi ambao utawawezesha angalau wachache kuweza kufika kwenye kongamano kutoka kila jimbo. Sasa unakuta Tanzania nzima watoto 21 ni wachache.
Nikushukuru sana Baba Desiderius Roma na nikutakie baraka tele katika kuendelea na kongamano hili. Unarudi nyumbani lini baba? Unarudi nyumbani lini?
Nitarudi Jumaa tarehe 30.
Asante sana baba. Nikushukuru sana mtazamaji, ni Askofu Desiderius Roma wa jimbo Katoliki la Bukoba. Nimepata nafasi ya kuzungumza naye hapa katika kongamano hili la vijana kimataifa.
Na ukifika huko wasalimie watu wote wa Radio Mbiu Bukoba.
Asante sana baba. Radio Mbiu mnasalimiwa sana na mtazamaji, kama unavyoona hawa ni baadhi ya maaskofu kutoka mabara mbalimbali, kutoka Afrika, kutoka Amerika, kutoka Europe, wamekaa hapa, na jukwaa lililoko pale mbele sio mbali sana kutoka hapa ndilo jukwaa ambalo anakaa Baba Mtakatifu kwa ajili ya kuendelea kutoa katekesi, lakini pia kikubwa ambacho amekuwa akikifanya siku hii ya leo, ameenda kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye gereza la La Garza lililoko nje kidogo ya hapa mjini, na muda sio mrefu basi sasa hivi tunategemea kuwa naye hapa kwa ajili ya ibada ya njia ya msalaba. Bado nitajitahidi kuhakikisha na watafuta Watanzania pamoja na Waafrika wengi waliofika tuweze kuzungumza pamoja. Mimi naitwa Isaac Mwacha, ukiniita Isaac Mziwanda ni vyema pia. Asante na karibu tuendelee kujumuika pamoja.